Ukitaka nguvu yote Yesu aliyotembea nayo, Yesu naye amepewa hiyo nguvu na nani? Na Baba. Nguvu ile anapewa mwana tu, nguvu ile anapewa mtoto tu, nguvu ile anakabidhiwa mtoto tu. Leo hii hata kama ni mlokole wa mwaka mmoja anaweza akafukuza pepo, sababu mlokole wa mwaka mmoja ni mtoto wa Mungu. Baba lazima amupe nguvu ya kutoa mizimu yote. Nguvu ile walitamani kufanya vitu kama Yesu, kumbe siri ya Yesu amezaliwa na mwenye uwezo. Hilo linamupa uwezo wa ziada au wa pekee duniani. Tulisema jana, mwana wa Mungu akiwa wapi? Duniani. Yaani alifanya vitu ambavyo tunatamani na sisi tuvifanye. Siri ya kufanya vile vitu hapa duniani lazima uwe na Baba wa mbinguni. Utakutana na watu wengi ukiwasaidia, utakutana na wenye machozi wawache wanacheka, sababu kila mwana wa Mungu anayo nguvu ya Baba. Yesu akasema vitu vyote nimekabidhiwa na nani? Then akaita ulimwengu akasema njoni kwangu. Wanakuja kwa mtoto aliyepewa vitu vyote wanadamu wanavyotaka. Everything that the human being can seek, Jesus was given. It was surrendered to him. Sasa mtu wa aina hiyo ni wa muhimu sana duniani. By the way, Yesu alipokuja duniani kama mwana wa Mungu, Mungu pale mbinguni alijua ya kwamba kila kitu ambacho dunia inataka amekuja nacho. Hilo linanionyesha kila kitu ambacho dunia inataka kinapatikana kwa watoto wa Mungu. Kwa watoto wa Mungu wana kila kitu ambacho dunia hii inataka. Baba ametupa. Shida ni moja tu, na watoto wa Mungu hatujajitambua, hatujajielewa. We don't understand us, and we don't believe in ourselves. Tunajidharau wenyewe. Nilikuwa I think Magomeni hapa kwa mchungaji Kanemba, nikaongea kuhusu imani. Imani nayo lazima uijue. Kuna kitu kinaitwa imani na kuna kitu kinaitwa haki. There is faith and there is rights. Kuna haki na kuna imani. Vitu hivi viwili vinafanyaje kazi? Au ni watu wa aina gani wanavyovitumia? Walokole wana imani na wanataka kutumia nini? Imani. Imani tunayotakika sisi walokole kuwa nayo ni kujua Mungu yupo na ni baba yetu. That is the faith God is looking from us. Kujiamini ya kwamba Mungu yupo na ni baba yetu. Sio imani ya kupokea kutoka kwa Mungu Baba. Hatutumii imani kupokea kutoka kwa Baba. Ni wa ulimwengu wasio watoto wa Mungu. Mpaka Mungu kuwatendea kitu lazima watumie nini? Ukisoma historia ya Mkananayo, yule mwanamke alipomwendea Yesu, mstari wakati Yesu anamtendea akasema, mwanamke, imani yako ni nini? Ni baada ya Yesu kugoma na mwanamke akatalia pale. Wanafunzi wakamchukia wakamsema vibaya, mwanamke akatalia pale. Yesu akamubagua, mwanamke akatalia pale. Yesu akamtukana, mwanamke akatalia pale. Yesu akaona imani. Yesu akasema, mwanamke, imani yako ni nini? Kila ambacho maombi ya kawaida ilikataa kumtendea huyo mwanamke kwa Yesu, kule kukatalia pale katika vikwazo vingapi?
Vinne, cha kwanza Yesu alinyamaza ni kikwazo. Cha pili wanafunzi wakamsema maombi yake ni kelele, ni kikwazo. Cha tatu ubaguzi, sijatumwa kwenu nimetumwa kwa Israeli, ni kikwazo. Cha nne siwezi kutoa chakula cha wana nipatie umbwa, ni kikwazo. Mwanamke akasema hata umbwa kula makombe yanayoanguka. Yesu akasema haka kana imani ya aina gani haka? Kwa watoto wa Israeli hawajawa na imani Yesu kufanya miujiza na mikate. Ila sio imani iliyompeleka kufanya nini? Mikate na miujiza, no. Lakini kama baba lazima walishe watoto. Sijakukataza kumwamini Mungu, lakini ujue vitu vingine tunakana haki zetu mbele za Baba. We are disappointing Father. Wakati mwingine tunajipeleka kwake kama dunia tu inavyokwenda, kama Wakananayo walivyo na Waisraeli wawe hivyo. No, no, no. Alisema nilicho nacho ni cha wana, waamini wasiamini, Baba is taking care of everything about them. Watu wa dunia mpaka wapate kitu kutoka kwa Mungu, wale wasio walokole wale lazima wajaze imani mpaka isifiwe na Mungu, mpaka Mungu aseme oh, kama kweli nimemulisha huyu ana imani. Sio kwa watoto. Huwezi ukasema wewe David usema hey. Na kama kimefika wakati huyu anakaa anasema hey, haka ka furaha kana imani kama nimekanunulia kitetee dress. Kama furaha amepata kiato kwangu kweli huyu mtoto ana imani. Kinaeleweka kweli kwa baba? Yaani kupata chakula na shiba, nasema hey, huyo mtoto ana imani kweli. Kama nimempa chakula, huyo mtoto ana imani kwangu kweli. Is that in order kweli? Sasa kama huyu hatasubiri huyu awe na imani ili amtendee, sasa huyu ana akili nyingi kuliko Mungu baba yetu. Sijui kama unanielewa. Tunataka tuseme sisi wanadamu hatusubiri imani kuwasaidia watoto wetu. Ni sisi wenye huruma mwingi zaidi ya baba yetu wa wapi. Vitu vingine yani tunajiondoa kwenye nafasi zetu kama watoto. Wewe sio mpagani, wewe sio raia wa kigeni katika nyumba ya baba. Wewe ni mtoto. Oh Jesus of Nazareth. Hebu nitakupa ile andiko tafsiri yake ya ndani sana kwenye kipengele cha ufalme. Kwenye kipengele cha ufalme wake kufanya nini? Lakini kwa sasa soma mstari huu. Tumalize twende kwenye kipengele kilichotuleta leo. Yeremia 29 mstari wa 11. Kwa huyu.
Maana nayajua mawazo
Maana anafanya nini?
ninayowawazia ninyi.
Anawazia wenye imani. Anasema najua mawazo ninayowawazia wale wanayoniamini. Ila andiko linahusu watoto. Kila baba lazima awe na nini? Mawazo. Mtoto wangu siku moja alikuja akiwa na miaka 8. Sijui nani alimtuma. Akaniambia, "Daddy, what plan do you have for us?" Nikaangalia hivi, nikaweka uso mbaya kwanza ili nichimbe nijue huyu mjamaa ametoa wapi. Nikamuuliza kwanza, who is there to plan for you? Why don't you plan yourself? Sema, I'm serious, Daddy, tell me what plan do you have for us? Nilikuwa sijazaa yule mtoto watatu, walikuwa wawili tu, yeye David na yule binti. Kaambia you who? Then akasema, do you know that I'm your first son? Nikamwambia hujawahi sikia watoto wananiita baba hata wana ndevu wananyoa. Sema no, yeah, I know because you are a pastor, but I am your first son. Anadai kusikia kitu gani? Plan aliyo nayo baba kwa ajili yangu. Nikaambia, if I start telling you the plans I have for you, give me 1 year when you're sitting here, no sleeping that night when I'm explaining. I have many plans for you.
And because there are many, you don't have even time to listen to me. Akaenda. Ili nimuonyeshe mipango niliyo nayo ni mingi. Anataka mwaka mzima kusikiliza nikianza kusimulia. Na Baba yetu wa mbinguni amesema hivi, I know the plans. He knows the plans. Ambia jirani yako, babangu ana mipango kwa ajili yangu. Habari ya baraka ndiyo hii. English version. Anayesoma Kiingereza, is that English? David? Soma mstari huu.
For I know what I have planned for you, says the Lord. I have plans to prosper you, not to harm you.
I know what?
What plans I have for you?
Ya Kiswahili amesema mawazo. Can you translate mawazo kwa Kizungu? Thoughts. Pastor Cheo, is that plan or thoughts? Unajua kwenye mtandao natumianga Biblia kama 10.
For I know the plan I have for you.
Even that one is like NIV. They're using plans. I think it's King James, they use thoughts. Do you know what they call thoughts? Unajua kile kinachoitwa mawazo? Hallelujah. Okay, let me start thinking for my wife now. As you see me here, I'm thinking for. Can somebody tell the people here what I'm thinking for my wife? Call my wife, tell her, your husband is here thinking for you, and ask her to tell you what I'm thinking for her. Mupigie mke wangu, mwambie mumeo ana mawazo mazuri sana hapa kwa ajili yako, na umuuliza kwambia hayo mawazo. Mawazo yakiwa bado mawazo, yanajulikana mtu mmoja mwenye kuwaza. Hakuna anayeweza kusimulia mawazo ya mtu mpaka mwenye mawazo anayeyawaza aseme. Mungu akisema nina mawazo kwa ajili yenu, maana yake hakuna ajuaye Mungu anachotuwazia. Hata sisi wenye kuwaziwa, yani, even us that God is planning and thinking for us, we cannot tell. Owezi nikawa hapa nikakwambia Mungu ananiwazia hiki leo. No, no, no. Sasa hiyo sio mawazo. Akisha kuwa katika kuwaza mpaka atoke katika chumba cha kuwaza na aseme, ni hapo tunajua mawazo yake. So watoto wa Mungu, kama wewe unavyowazia watoto wako, hata pasipo kuwaambia unawawazia, na Mungu Baba naye anatuwazia. Hebu mwambie jirani yako mara tatu, Mungu ananiwazia. Mara ya pili mwambie Mungu ananiwazia. Mara ya tatu badilisha useme Mungu, sema Baba ananiwazia. Sasa hapo hilo linakupa kula ubwabwa au kula matembele na kisamvu na kidona ukiwa mnene. Hata kama leo ni matembele na kisamvu na dona, ananiwazia. Kesho utakuja kuona mjamaa amepaki pale limousine au Mercedes Benz au BMW, umuulize tena hiyo umeipata wapi? Mwambie nimeipata katika mawazo ya nani? Ilikuwa kwenye mawazo ya nani? Ya Baba. Hakuna mzazi azae watoto na asiwawazie mema. Na kwa sababu ni Baba mwema anayetuwazia mema, jina lake litukuzwe. Mwambie jirani yako, ukitaka yote anayokuwazia yatokee kwako, jina lake litukuze. Litukuze jina la nani? Kila mtu aliyeshindwa na kila mtu aliyelemewa na kila mtu aliyezidiwa na maisha, Kila mtu aliyechanganyikiwa na maisha, kila mtu mwenye maisha mazito, mambo ni mabaya kwako, mambo ni magumu kwako, zaliwa katika familia ya Mungu. Mungu afanyike baba, na akifanyika baba ila alitoshi. Akifanyika baba ukiwa mtoto wake, litukuze jina la nani? Mwambie jirani yako, litukuze jina la baba. Ukitaka baba akupende na baba apendezwe na wewe na baba akupe kila alicho nacho, jina lake litukuzwe. Jina lake litukuzwe. Ukitaka ukamate moyo wake, yani akae mbinguni akikuwazia wewe, jina lake litukuzwe. Bwana Yesu nasifiwe. Ni wangapi hapa, kila mtu hapa ambaye hana jina au majina, inua mkono wako. Kama una jina, inua mkono wako. Kila mwenye jina, inua mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie, mtu atanielewa na ataelewa Yesu alichokuwa anajaribu kufundisha wanafunzi hao. Alitaka watu hao wainuliwe na Mungu akifanyika baba, Mungu awatendee mambo kama watoto. Ndipo akafunua siri namba ngapi? Namba 2. Mkishazaliwa katika familia hii, hii familia inalo jina. Baba atakayewazaa nalo nini? Jina. Na mkitaka muwe watoto ambaye muko katika moyo wa baba, msichezee jina lake. Kwa sababu gani? Kila mtu hapa nalo jina. Mimi naitwa Johnson Kiiza Kitimbo. Hayo majina matatu ni ya kwangu, ni miliki yangu. Mwanangu, ukitaka amani na mimi, chezea gari, chezea nyumba, chezea pesa, chezea nguo, chezea miliki zangu zingine zote. Usichezee nini? Ukitaka ugomvi usioisha na mimi, chezea jina langu. Mwanadamu hakuna kitu anachokiheshimu maishani mwake kama jina. That is why everybody, wakati unazaliwa, hata kizazi cha leo kimepitiliza, hata kabla hujazaliwa unapewa jina. Ni kizazi cha intaneti, na mnaenda mnaangalia hata jinsia za watoto wakiwa tumboni. Wakishajua hey, wa kiume wa kike, jina pa, hata hujazaliwa. Kabla hujanyonya, kabla hujanunuliwa nguo, kabla hujapewa nini, jina. Jina la mtu lina heshima kwake zaidi ya vitu vyote. By the way, kinachokuuza duniani hapa ni jina lako. Watu kukupenda ni jina, watu kuchukia jina. Miaka ya nyuma kwetu Uganda kulikuwa na utaratibu. Ukifika umri wa kuoa na unataka kuoa, ungemwambia baba au mjomba, nataka kuoa. Ukishatangaza nataka kuoa, nakwambia kaa hapo, watakutafutia mke, sio wewe utafute. Walichokuwa wanaangalia wale wazee sio urembo wa binti, ni jina la familia alikozaliwa. Na kama ulikurupuka kurupuka ukawaambia nataka kuoa na tayari nina binti ninampenda nataka nimuoe, wanakuuliza jambo la kwanza, hawajakubaliana na wewe au kukataa, watakuuliza hiyo binti anaitwa ni fulani, mtoto wa, ukawatajia jina. Ukisema jina pa, unaweza ukapata sura mbaya kwa baba au sura nzuri kwa baba. Kuna familia zenye majina ukitamka tu, baba anakuambia kweli una akili wewe? Umesema binti wa nani, una akili kweli? Au aseme ni mtoto wa fulani, aseme hapo sawa, hata kesho tutaita kikao, familia yote tuko nyuma yako. Jina tu. Sio kizazi cha leo cha kukurupuka tu, nawaambia wazazi na mchumba, sijui mchumba paka kwao umeshaenda. Bwana Yesu asifiwe. Waliangalia jina. Hakuna mtu awezaye kuvumilia wakati unachezea nini? Mtu kujenga jina paka liwe jina ni kazi. Wengine paka unakufa miaka 100 hauna jina. Hata kama unaitwa fulani, lakini una jina.
Watu wana, yani sifa ya mtu na maendeleo na kukubalika kwenye jamii ni jina lake. Wanakataa jina, wanachagua jina. Hebu fungua Mithali 22 mstari wa kwanza.
Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi.
Heri kuchagua nini? Jina ni zaidi ya mali. Jina ni zaidi ya nini? Ya mali. Jina ni zaidi ya pesa, jina ni zaidi ya dhahabu. Jina. Turudi kwenye mstari wetu wa Luka. Yesu akamwambia jina la Baba lifanye nini? Litukuzwe. Watu duniani kuchagua jina. Mna uchaguzi mwaka ujao, tena unaanza mwaka huu. Watu sasa wameanza kutengeneza nini? Majina. Hata fulani aliyekuwa hasalimii watu sasa hivi fulani anasalimia. Kila mtu ajue Johnson anafanya nini? Anasalimia. Kwetu tunachagua 2021, mkimaliza nyinyi. Wameanza leo nimekuwa kwenye YouTube, yani ni vurugu za siasa kama wanachagua mwaka huu kwetu. Watu wanasafisha nini? Jina. Mungu naye ni Bukuku alisema anagombea. Wanamkataa jina, wanamkubali jina. Sasa Yesu akisema awe Baba na jina lake litukuzwe, anamaanisha nini? Lazima utambue pale ulipozaliwa Baba analo jina, na miongoni mwa vitu anavyo anaviheshimu Mungu Baba, analiheshimu jina. Jina lake ni kitu cha kwanza kuheshimiwa. Ukitaka uwe na amani na upendo wa kweli na Baba, pale ulipozaliwa pale usichezie jina lake. Nasema hivi, hata kama umemzaa mtoto David, baba umemzaa mtoto na mtoto yule akawa mtu wa kukuharibia jina, huwezi ukamtendea kile ulichopanga kutendea huyo mtoto. Huwezi ukawa na amani na mtoto yule. Baba akiwa na jina, ni jukumu la kila mtoto kulinda heshima ya jina la baba. Sifa la jina la baba, utukufu wa jina la baba, heshima. Nitakupa njia tatu kuu za kulitukuza lile jina. Lazima kila mtoto ajue nimezaliwa wapi na baba ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, lazima ujue jina la baba yako. Baba ni nani? Ni rais. Baba ni nani? Ni mbunge. Baba ni nani? Ni nani? Jina la baba litakupa kuishi maisha mengine. Watoto wamebahatika duniani wakazaliwa katika ufalme wa Uingereza kwa milikia. Hilo ni jina kwanza duniani kote hakuna jina kubwa sasa hivi kama Elizabeth the Queen. Alipo. Mtu fulani akaniuliza nilikuwa nafundisha wapi, wakaniambia what about Papa? Papa sio kitu kwa Queen. Queen anaheshimiwa. Papa wanajua tu ni mhubiri wa injili kama Johnson duniani. Queen anaheshimiwa na kila chenye uhai duniani, kasoro Johnson tu. Mimi hajai nilisha kwangu ni mheshimu kwa sababu gani? Watu wote kutetemeka, wafalme, mabunge, marais, wa nani, kutetemeka mbele yake. Wakati bado nilikuwa kule niliwaambia ni mama wa pekee duniani, mtu wa pekee asiye na kitambulisho chochote maishani mwake, na anazunguka dunia yote. Ana kitambulisho chochote. Hilo wanasema maana yake hakuna mamlaka yoyote duniani ya kumuoji, iwe mahakama, iwe nani, no authority over the world ya kumuuliza unatoka wapi, unaenda wapi, utakaa siku ngapi. Akiwatembelea akitangaza na kuja Tanzania, usimwambie usije leo, utakuja kesho, no. Akisema nakuja hapo, msitishe kila kinachoendelea, mumupokee. Na usimuulize utakaa kwa siku ngapi.
Ana pasipoti, ana that. Ben, kuna watu wamezaliwa katika hilo jina. The royal family wamezaliwa pale. Akija hapa kuna mabinti, kuna vijana wamezaliwa pale kwenye familia, wanatembea na mwenye jina kubwa. Mwanangu, hata wanavyovaa, they are from a royal family. Wakifika kwenye viwanja vya ndege wana passport, wale wanayotembea naye, lakini hakuna mamlaka yenye kuangalia pasipoti zao. Usimuulize, kwa sababu anayetembea na queen hawezi akawa gaidi. Kumuuliza huyu wamemsuspect queen. Wewe nani? Wewe nani? Jina tu. Ukitamka tena wewe, I'm together with the queen. Pita, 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 pita. Ukitamka tu jina queen, pita tu. Tena napiga saluti za miguu na mikono. Pita tu, jina tu. Waliozaliwa pale, vitu vyote wanavyofanya vinalingana na heshima ya nini? Na jina lile. Yesu ana address kitu gani hapa akisema jina la Baba lifanye nini? Litukuzwe. Kwanza lazima ujue kila mtu pale alipozaliwa kuna jina. Na majina mengine unaweza ukabahatika bahati mbaya ukazaliwa kwenye jina kubwa. Yesu anajaribu kitu gani kwa address kuhusu jina? Jina la Baba linatunyang'anya uhuru mwingine mpaka litukuzwe. Kuna vitu vitaingiliwa kwa sababu ya heshima ya nini? Jina tulipozaliwa. Watu wanafikiria ulokole ni kitu cha kuchezea tu. We are in the royal city. Kama za duniani familia za wakubwa they are royal families, then ya Mungu itakuwa royal city. Then the queen is the family. We are in the royal city. God is the father. Kama wanaoishi katika dunia hii wenye kubahatika au kwa bahati mbaya tena wakazaliwa kwa majina makubwa, wanajua kutunza heshima ya nini? Ya majina walikozaliwa. That is why tangu ni uzaliwe mimi Johnson nimezunguka Kampala kama mjinga, sijawahi kutana na mtoto wa Museveni barabarani. Kulingana pale alipozaliwa kijana yule hafai kutembea kwenye mitaa kila wakati. Jina la baba, hata kama sio mlokole uweze ukamkuta baba. Sio kwa sababu anywi pombe, hata kama atakunywa pombe kuna mahali atanywea pombe yake. Hata akilewa aanze kuongea maneno ya ulevi, hakuna atakayesikia hayo maneno, ili heshima ya jina la baba yake sije likavurugwa kwa sababu ya ulevi tu. Hicho kinambana asinywe pombe mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe. Tunalo jina la kuheshimu, tunalo jina la kulinda. Biblia zenu zinasema litakaswe, sio kulitakasa, ni kutunza heshima yake na kusababisha kila mwenye uhai kuliheshimu jina lile. Kila atakayelisikia atetemeke wakati limetamkwa. Wakiongea majina makubwa duniani hapa watu kuogopa. Amesema nani? Trump. Amesema nani? Obama. Amesema nani? Bush. Kulitukuza jina ni lile heshima ya kuchanganya akili yako wakati limetamkwa. When that name is mentioned, unasikia kupotea kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Njia kuu ya kwanza, kila mtu anayetaka kutukuza jina la Baba, njia kuu ya kwanza kwa kila mtoto wa Mungu, njia ya kwanza kutukuza jina ni maisha, the kind of life you live. The kind of life you live. Maisha unayoishi inaweza ikalitukuza jina la Baba au kuliletea aibu jina la Baba. Maisha tunayoishi, ndani ya maisha tunayoishi In the life we live, kuna vitu vingi sasa hapo. Mwambie jirani yako, maisha unayoishi inaweza ikalitukuza jina la Baba au yakasababisha aibu kwa jina la Baba. Nojue ni kitabu gani? That is Nehemiah alisema furaha ya Mungu ni nguvu yetu, na huyo Mungu anayosema ni baba yetu. Furaha ya Baba ni nguvu yetu. Baba hata kama ni mwanadamu ana furaha kubwa akizaa mtoto anayesababisha heshima nyumbani. Hata kama ni wewe unasikia furaha wakati mtoto amesababisha heshima nyumbani. Ukizaa mtoto ambaye amesababisha aibu kwako, ni hasira kwako. Na baba akiwa na hasira, furaha ya Mungu ni nguvu yetu. Maana yake Mungu kama hana furaha, tena alitangaza katika kitabu cha Malaki sura ya kwanza, akasema sina furaha nanyi. Akisema sina furaha, huku kwetu ni udhaifu. We become so weak when God is not happy with us. We become so strong when our Father is happy with us. That is why ulimuona Yesu akiwa na nguvu kubwa, kwa sababu Baba alisema ninapendezwa. Baba alikuwa na furaha, na kwa sababu Yesu alikamata moyo wa Baba akaufurahisha, Yesu alitembea na nguvu hapa. Ukitaka hata leo hii unaweza ukakisesi hiyo nguvu ya Baba kwa kumfurahisha, kwa kuliheshimu na kusababisha heshima na utukufu kwa jina lake. Jina lake likitukuzwa, Baba kufurahi, na Baba akifurahi kwetu ni nguvu, na tukipata nguvu tunatumia nguvu kupata ushindi. Bwana Yesu asifiwe. The life we live, maisha tunayoishi yanaweza yakaitukuza jina la Baba au kusababisha aibu kwa jina la nani? Walokole wa kizazi cha leo, tunaishi katika kizazi hatari sana. Ni kizazi cha mitindo, ni kizazi cha vinywaji, ni kizazi cha uzinzi, ni kizazi cha ushoga, ni kizazi cha frimaso, ni kizazi cha mambo machafu yote. Walokole, jamii isiyo ya walokole inatujua. Ukitaka kulitukuza jina la Baba, ishi maisha ya kuhubiri injili hata kama hujatamka injili. Live the life of a gospel even when you are not preaching the gospel by words. Maisha ambayo yanatukuza jina la Bwana ni maisha ambayo wanadamu wasio walokole wakikuangalia hivi waseme, huyo binti tangu aokoke kweli tuna mtoto mzuri kwenye jamii. Waseme kabla hujaokoka walikuwa wanaingia nyumbani mwako saa 8 wala hawajui utokapo. Tangu uokoke ukichelewa umekuwa kwenye mkesha, ukichelewa umekuwa kwenye ibada. Kama hakuna ibada unapika usiku jioni na kula na kulala. Watu waone tofauti ili watukuze jina la Baba. Shida tulio nayo, tumeokoka wana wa Mungu, lakini maisha tunayoishi hijaonyesha kweli hawa ni wana wa Mungu hao. Na dunia isipoona tofauti katikati yetu nao, wasipoona tumebadilika kwa matendo, tunavyoongea, tunavyokwenda, wasipoona tofauti hawatamtukuza Mungu Baba. Na Mungu kama hajatukuzwa, hajaheshimiwa na jamii iliyokuzunguka, una kazi kubwa sana kulitukuza jina lake. Bwana Yesu nasifiwe sana. Issue hii ni kubwa. Watu wanataka kutusoma kama maandiko kabisa. Tunavyookoka tunafanyika injili. Tunaweza tukasababisha watu kuja kwa Mungu au kusababisha watu kumchukia nani? Maisha tunayoishi ni maisha ambayo lazima yawe na mipaka fulani. Mwambie jirani yako una mipaka kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Hautakunywa kila kinywaji, hautakula kila chakula, hautavaa kila mtindo.
Ni kizazi siku hizi, ni kizazi shetani amevua wanawake, alianzia huku chini, sasa huko ameacha, amewavua maziwa. Wanaenda Kariakoo sokoni kununua bras, nguo za maziwa. Ziwa lime kila 50 linavaa saizi ngapi? 50. Atanunua saizi 5. Jinya anakavaa nakaleta hapa nakafunga hivi, kuzungusha kwanza, then anaanza kulipakia mule, linagoma kwenda, linatokea wapi? Hamjawahi waona siku hizi? Hii jambo sio ya miaka miwili nyuma, ni kitu kimetokea hivi karibuni. Likatokea wapi? Hapa juu, akapakia na hili likagoma kwenda chini, likatokea juu. Hapa kwenye ndevu, hata akifanya hivi iko kwenye maziwa. Then kaangua kanafika tu hapa chini. Kaambia, aibu hata makanisani, mpaka kwenye ibada. Then kuimba ni kwa Luka, Luka karibu litoke kwenye bra. Luka juu. Uko kwenye ibada. Dunia inakuangalia na changanyikiwa. Kweli ameokoka huyo? Kweli mwana wa Mungu huyo? Kweli anatoka ikulu la baba huyo? Kweli mfalme wa falme baba yake huyo? Maisha unayoishi, the styles. Mwimbaji mmoja pale Kenya, tulikuwa Mombasa na kakaangu siku moja, niwahi kupa ushuhuda huu. Amekuja mwimbaji wa jina, yani jina kubwa, ameweka vinywele kama vya baby mini Lucky Dube. Mwimbaji wa gospel ameweka nywele za nani? Kama Lucky Dube. Alipoingia kwenye uwanja pale tu kwenye mkutano wenje, kundi likapiga nduru. Master of Solomon yule mshaitangaza, mwimbaji fulani, naona gari lake limefika, jamani tumebahatika huku, yani uwanja wote Akatoka pale mwimbaji, nywele zimefanya hivi. Mkutano ulikuwa wa kakaangu yule pacha, watu wengi. Pacha akauliza mchungaji mwenyewe, where is that one? Akasema, hey, ni mwimbaji fulani. Hey, mpata huyo ni gharama. Ni wale waimbaji angalau tunao wanavuta watu. Then huyo kaka akauliza huyo mwenye kusema anavuta watu, lakini mbona yeye hajavutwa? Yeye mwenyewe hajavutwa, anavuta watu kweli? Na huyo akasema hatutahubiri na huyo. Kuimba ni kuhubiri. Huyo hana injili tunayohubiri sisi. Anataka kuhubiriwa kwanza. Na kaka akasema kama mnamweka kwenye jukwaa hapa aimbe, sitahubiri hapa. Muendelee mwalika wahubiri wengine, mfanye kazi na watu wa aina hii. Then huyu baba mwenyeji akachanganyikiwa. Sema, Godfrey, this man, even to get him is not easy. He cancelled many invitations to come here. Ambia, even if he cancelled how many, he will never minister with me here. Then huyu akamwambia, hebu kwa kuwasaidia mulete hapa. Akaja. Wakakaa, wakamwambia, hebu njoo. Wakaingia kwenye ofisi. Ambia mwanangu, what is going on? Ni nini? Hii ni nini? Akasema, hii ni nini? Hizo what is this? Anasema, mhubiri usini, don't misquote me. Anajua nywele hizi nilifunuliwa kwamba kuwapata watu wa aina hii lazima tuwafanane kwanza ili watukaribie. Tunawapata kwa mjali. Then huyu akamuuliza, wewe wakati unaokoka walikuwa na hizo nywele? Akasema nilikuwa nazo. Akasema unataka kuniambia aliyekuhubiria injili kwanza aliweka hizo nywele ili akufikie wewe? Akasema hapana. Huyu akamwambia, then sikia, wewe mtu angekufikia akiwa anafanana hivyo usingeona tofauti ya kubadilika. Lakini aliyekufikia alivaa suti akaja very smart, na wewe alipokuelezea maisha fulani ukaona tofauti yako na yeye. Wewe ukamfuata aliyekuletea injili akiwa tofauti na wewe. Sasa wewe hujafanyika tofauti na wengine ili wasaidie watoke waliko wakufanane ukiwa tofauti. Umebaki kama ulivyokuwa, umefungia wengi wasibadilike.
Ambia sasa sikia, umeua watu wengi sana kuwatia moyo kubaki kama wanafana hivyo. Na mimi sitafanya kazi na wewe. Ukitaka tuhubiri injili, unaenda pale kwenye kasaruni, onyoe hizo vinywele kwanza, osha kichwa vizuri, rudi hapo chini fanana, tupige kazi, tuambie wote watufanane. Mjamaa akasema it's okay pastor, it's okay. Lakini tangu utoto nimekuwa na hizi nywele. Akaenda pale akavikata na akavinyoa, akarudi. Watu wakapiga nduru, hawajawahi muona akiwa hivyo. Watu wakasema imekuwaje, imekuwaje? Mpaka leo ule kijana anahubiri injili ya kubadilika. Watu wanapokea kubadilika wakiona tumefanya nini. Jina la Bwana linatukuzwa na maisha tunayoishi. Hata kama unaimba, hata kama unalia, hata kama unaomba, hata kama unasema kwa lugha, maisha unayoishi inaweza isimtukuze Mungu. Baba anatukuzwa na vile tunavyotembea, tunavyoongea, tunavyoishi, tukisababisha watu wa dunia kuona tofauti katikati ya watoto wa Mungu na watoto wa dunia, na kusababisha watu wa dunia kutamani maisha tunayoishi. Tusipotamanisha watu wa dunia maisha haya, hatujamtukuza Mungu, hatujafika viwango. Na wana wa Israeli nilisema hapa walikuwa ni watoto wa Mungu, si ndio? Kutoka 4:22-23 ni watoto wa Mungu. Wana wa Israeli mara nyingi walikeuka, yani wakafanya kinyume na Mungu baba yao, na wakasababisha watu wa mataifa kulitukana na jina la nani? La Baba. Na Mungu alikuwa akitokea mara kwa mara kuwatandika na kuwapiga akisema, mmesababisha watu wa mataifa kulitukana jina langu, kulitukana jina langu. Ni yapo tunajua walikuwa wamefanya vitu gani ili watu walitukane jina la nani? Walikuwa mwenendo wao, vitendo vyao, maneno yao, watu wa ulimwengu wanalitukana jina la Mungu wao. Na kila wakati waliposababisha jina la Mungu litukanwe, walipigwa na mkono wa Mungu wenyewe. Baba alikuja kuadhibu kabisa. Tukitaka kuinuliwa, tukitaka maendeleo, tukitaka ushindi, vyote Baba anavyo, lakini ufunguo ni jina lake lifanye nini? Usiwe mtoto anayeleta aibu kwa Mungu. Usiwe mtoto anayesababisha watu kumkataa Mungu. Uwe mtoto anayesababisha watu wote kumpenda Baba na kumkimbilia Baba. Na mtoto yule ambaye anasababisha Baba kuheshimiwa, Baba kuweka pale upendo wake na nguvu zake na baraka zake na uzima wake na ulinzi wake. Hakuna mzimu utakayechezea mtoto anayelitukuza jina la nani? Tikisa jirani yako, mwambie kuanzia semina hii, fanya uamuzi wa kuishi maisha ya kulitukuza jina la Baba. Fanya uamuzi wa kuishi maisha ya kulitukuza jina la Baba. Acha niwatangazie wanawake wa kizazi cha leo, ni bora usipendeze mbele za wanadamu, lakini mvae nguo ulizovaa zinalitukuza jina la Baba. Watakayo kuona wataona binti Sayuni. Watakayo kuona wataona changadoa mbele za Mungu, wataona mheshimiwa mtoto wa Jehova, vile unavyotembea, vile unavyovaa, vile unavyoongea. Usisababishe mtu kujikwaa kwa sababu ya vile unavyoishi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Mungu lilisababisha Mungu atokee na fimbo kutandika wana wa Israeli. Walokole wengi sana shida zao sio mapepo, ni mkono wa Baba unawatandika wakiwa wanaishi maisha yasiyolitukuza nini? Jina lake. Viboko vingine tumekemea mizimu, kumbe sio mizimu, ni watoto kabisa. Baba anawatambua, lakini maisha wanayoishi naleta aibu nyumbani, lazima watandike. Wana wa Israeli walitandikwa mara kwa mara, na Mungu anawaambia mmesababisha jina lifanye nini? Litukanwe, jina langu litukanwe. Chezea kitu kingine, usichezee jina la Mungu. Hapa hakuna upendo, hapa hakuna kubembeleza, hapo sura yake inabadilika, hapa hakuna kuomba baraka. Tengeneza maisha yako kwanza, utaona upendo wa Baba unakuletea kilo unachotaka hata pasipo maombi sana. Walokole na tuombe na tuombe, lakini haki yako kama mtoto inamtuma Baba kufanya vitu hata wakati hujaomba.
Sijakataza kuomba. Na mimi mwezi wa Januari wote nimekuwa kwenye kuomba na kufunga, tukakonda mbele za nani? Za Baba. Lakini yoyote ukitaka na itokee na ifanikiwe na izae matunda, lazima tengeneza maisha kwanza. Wewe ni binti Sayuni, wewe you are the king, oh, in the kingdom of the King of Kings. Lazima uishi maisha tofauti na dunia hii. Kila atakayekuona huo umependeza mbele za Mungu. Kila atakayekuona asema nafanana kabisa mtoto wa nani? Sio kugombanisha huyo, kugombanisha huyo, na kunywa pombe na maji. Sio kwa Baba. Mwambie jirani yako, ishi maisha ya mipaka fulani. Kwa ajili ya nini? Na hilo liwe kwenye akili yako, kwa ajili ya heshima ya Baba sitavaa hivi. Kwa ajili ya heshima ya Baba sitaongea hivi. Kwa ajili ya heshima ya Baba, hata kama mke wangu amenikasirisha sitasikika nimesema hili. Kwa ajili ya heshima ya Baba, let me be limited somewhere. Kwa ajili ya heshima ya nani? Ya Baba. Sitaonekana mahali, sitatembea hivi, sitakuwa kwenye vikao fulani, sitavaa nguo misono au mitindo ya fulani, sitaonekana nikisikika. No, kwa ajili ya heshima, kutunza heshima ya nani? Kila mtu aseme wamekupiga kelele, lakini sijawahi sikia mlokole. Hapo jina lake inafanya nini? Kweli vijana wameharibika, tumebaki tu na kanisa la walokole tu. Wasije wakasema he, umalaya unaanzia wapi? Kanisani. No, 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 no. Anayetukanwa ni Mungu. Tumeimba mimba kila wakati kanisani, anayetukanwa ni nani? Ni Mungu. Binti, binti, nendo uolewe. Kama umefika kuolewa, olewa. Umefika kuoa, no uoe. Si lazima ufanye uzinzi kanisani. Uoa. Hatutaki kuchafua jina la nani? La Baba. Hatuna usalama wakati jina lake limedharauliwa. Hatuna nguvu duniani wakati Mungu tumechafua jina lake. Yani wamesema ni watoto wa nani hawa? Mungu ati watoto wa Mungu. Yani wakisema hivyo jina lake limetukanwa. Tunataka hata kama harusi watu waseme ni aibu, mna mwanangu, ndoa si harusi kubwa. Ndoa ni kukubali kuishi ndoa ya kulitukuza nini? Jina la Mungu. Mwanamke na mwanaume wakubali ndoa yao kulitukuza jina la nani? La Mungu. Sio ubwabwa na vinywaji kwenye ndoa. Niliwaambia, narudia, hata pasipo hata chupa moja ya maji havijaandikwa kwenye ndoa tunywe maji mengi. Havi kwenye Biblia lazima tunywe soda mpaka tuziwache hapo. Vikiwepo sawa, visipokuwepo leta kidole, leta mchungaji, mama mchungaji na wasimamizi tu. Kwenye ukumbi huku weko watu wangapi? Wapatie vitumbua kama keki. Kitumbua ni Kiswahili. Nendo utume mzungu atafute kitumbua, hata sema nipe kitumbua, give me that small cake. Kitumbua is a cake. Kinachokusumbua paka usilitukuze jina la Mungu ni nini? Gharama ndoa, gharama ndoa ni viburi na ujinga, vitu viwili vimechanganyana hapo. Ni kiburi na ujinga tu. Tumekataa, tutafanya kila kitu kwa kulitukuza jina la nani? Dunia situelewe na situelewe. By the way, dunia haiyuko tayari kukuelewa wewe. Leta ubwabu hapa kilo 50 au kilo 100. Watakuja wale waseme wamepika lakini chumvi hamuna. Leta soda siwepo. Sema soda zimekuja lakini za moto. Ukiona za baridi sema baridi nayo. Everything they will never understand you. Na wewe unachafua jina la Mungu huku, unafanya vitu Mungu asikuelewe kwa sababu ya kupendeza watu ambao hawako tayari kukuelewa. Ulimwengu hautakuelewa mlokole. Hata ukivaa suti watasema. Amua tu kitu hichi, kuishi maisha ya kulitukuza jina la nani? Leave the world alone. Ukitaka kupendeza na kueleweka duniani, huwezi ukamtukuza Mungu.
Huwezi ukamtukuza Mungu. Ukitaka wakuelewe sana, yani wasiponielewa, yani naogopa hawatanielewa, kwa sababu wanataka wakuelewe sana na wakuelewe 100 kwa 100, you will never glorify God. Wanavyotembea wanielewe, wanielewe, nikizaza hawatanielewa, nikivai hawatanielewa, wanani hao wakuelewe? Na wakikuelewa iweje? Wakikuelewa wakuongezee nini? Kwa sababu nimevaa kama wao, siketi ni kama hii koti yangu tu. Wakuelewe sawa. Iweje? Tumeamua wasituelewe basi, lakini God is understanding what you are doing. Jina lake inaheshimiwa. Then the second way, ziko tatu. Njia ya pili ni kutoa. Jina la Mungu linatukuzwa kwa njia ya pili ni kutoa. The offering, the giving, the respect in giving. Kutoa. Zaburi 50 mstari wa 23 unasema, atoaye dhabihu za shukrani ndiye anafanya nini? Ndiye anayenitukuza. Pale Biblia inasema jina lake litukuzwe. Atoaye ndiye anayenitukuza. Njia hii ya pili nayo ni kubwa, ambayo imezaa shida kubwa sana. Msomaji wangu, dakika 2-3, nenda Malaki 1. Kwa njia hii angalau tusome mstari huu. Uboost. Mwambie jirani yako, ukitaka kulitukuza jina la Mungu Baba, heshimu ishu ya kutoa. Oh God, tena mwaka huu ni kama kitu ambacho Mungu amekiweka sana moyoni mwangu kuhusu giving the offerings. Walokole tumekuwa wazuri sana kwenye fungo la 10 na tumezingatia kweli. Na wewe ambaye bado fungo la 10 una shida nalo, mwanangu, unachezea kitu ambacho ni hatari kwako. Lakini pia pamoja na fungo la 10, sadaka kama sadaka tumechezea sana, na ni shetani amesababisha hilo. Bwana Yesu nasifiwe. Nenda Malaki, anzia mstari wa 6. Malaki 1 mstari wa 6. Mwana
Mwana humheshimu baba yake,
hapa wanaongelea kuhusu nani? Mwana. Sadaka inayomuuma Mungu, yani inamsumbua Mungu asikuelewe, inahusu mwana. Hapo chini tunasema kuhusu sadaka, lakini hapo kumbuke wanaongelea kuhusu nani? Mwana. Mwana sio mtu tu, mwana. Twende.
na mtumishi humcha bwana wake.
Aha.
Basi kama mimi ni baba yenu,
Kama mimi ni baba yenu,
heshima yangu iko wapi?
heshima yangu iko wapi?
Na kama mimi ni bwana wenu,
Na kama mimi ni bwana yenu,
hicho kichwa changu kiwapi?
kichwa changu kiko wapi?
Bwana wa majeshi awauliza ninyi,
Bwana wa majeshi auliza nyinyi makuhani,
enyi makuhani mnaolidharau jina langu.
mnaolidharau nini? Ni ishu ya wana kudharau kitu gani? Jina. Mnao nidharau jina langu. Na ukienda hapo chini na kuomba, utaenda mwenyewe hapo nyumbani. Ukienda pia anasema nanyi mnauliza tumenidharau kwa njia gani? Mstari wa 8 usome peke yake. Mstari wa 8 dada, soma.
Tena mtoapo sadaka aliye kipofu, si vibaya,
Mnalidharau kwa kutoa. Mnapotoa sadaka kipofu. Hii neno nasema, je, hilo sio kosa? Aha.
na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa,
Na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa, nalo sio kosa.
si vibaya.
Pale wametumia neno vibaya, hiyo wametumia neno kosa. Bwana Yesu na asifiwe. Pale wameanza mwana kumheshimu baba. Nyinyi makuhani mnaolidharau jina langu, linatukuzwa. Zaburi ya 50:23, anayetoa dhabihu za shukrani ndiye anayefanya nini? Anayemtukuza. Kitabu cha Malaki kina sura 4, na sura zote 4 mwanzo mpaka mwisho Mungu aliteta kila sura ziko 4, na aliteta kuhusu kitu kimoja tu, kutoa dhabihu na fungo la 10, kutoa.
Sura ya kwanza kutoa. Sura ya kwanza imemaliza na laana. Sura ya tatu kumejaa na laana ya fungu la 10. Sura ya pili kuna laana. Sura ya 4 kuna laana. Kutoa. Walokole, ishu ya kutoa tukiichezea hatujalitukuza jina la Mungu. Na kwa sababu shetani anachukia watu kulitukuza jina la Mungu, wamechezea ishu hii. Kila mtu kukurupuka tu kanisani kuja kutoa anachotaka. Kutoa kinachotolewa kinaweza kikamdharau Mungu au kikamtukana nani? Mungu. Nilisema mahali ishu hii. Sadaka inayomtukuza Mungu sio sadaka ya kukurupuka. Sadaka ambayo sio ya kukurupuka ni sadaka iliyofanyiwa maandalizi. Bwana Yesu asifiwe. Unataka umtukuze Mungu hapa? Badilisha mpango wako wa kutoa. Anza kufanya maandalizi kwa ajili ya kumtolea Mungu. Sio ishu ya kukumbuka tu pesa iliyobaki kwenye mafuta, iliyobaki kwenye chakula, ni hiyo tu imebaki mfukoni, ni ya kutoa. No, no, no. Heshima ya kutoa inaanzia wakati umefanya maandalizi yako. Na Roho wa Bwana akaniambia lazima watu ambao watanitukuza kwa kutoa sadaka zao, kutoa kisababishe kuingilia bajeti zako. Sadaka isababishe mtu kuingilia nini? Bajeti zake. Nimepanga nile 50,000, lakini kulingana na sadaka acha nile 30, nibaki na sadaka hii ya 20. Umeanza maandalizi na bajeti zako zimeanza kuingiliwa. Ningenunua suti ya 500,000, lakini je, nabaki na sadaka kwa Mungu kweli? Sijafuata. Acha ninunue ya 300,000, 200,000 zibaki sadaka. Sadaka isababishe mtu kuingilia bajeti zake. Sadaka anze kuharibu mipango yako kwanza. Mungu angalia, sema alikuwa amepanga hili, lakini kulingana na sadaka amebadilisha hili kwa sababu ya hii. Bwana Yesu asifiwe. Sio kile tu kwenye sura ya kwanza Mungu akasema angepatikana mtu na afunge malango ya hekalu wasije wakaleta vitu visiyofaa kwenye hekalu langu. Mpaka Mungu anatafuta mtu wa kufunga hekalu. Anazuia nini? Wasilete sadaka za hivyo. Ishu isiyo ya mchezo. Mtu atakayemtukuza Mungu ni mtu anayeheshimu sadaka. Na sadaka inayeheshimiwa ni sadaka iliyokugharimu maandalizi. Lazima ukae na familia, lazima ukae na watoto, lazima ukae na mumeo na mkeo, muanze kupanga. Kesho ni ibada, kesho ni Jumapili. Tumejipangaje wiki nzima? Tunaendaje mbele za Mungu? Tumekula siku 6, siku ya 7 hii Jumapili, tumefikaje mbele za Baba? Lazima mtu ajiulize. Mungu akikaa mbinguni, baba yetu aseme yes, huyo mtoto amejipanga, huyo mtoto ana heshima, huyo mtoto ameamua. Vitu vingine vimesimama kwa ajili ya sadaka. Kama sadaka haijaheshimiwa kwa kiasi cha kusimamisha vitu vingine kwa ajili ya sadaka, mwanangu hajatoa. Mwanangu hajatoa. Lazima vitu vingine visimame. Kama vile anavyosema, hicho kisimame kwa ajili ya ada ya watoto. Hicho kisimame kwa ajili ya ada ya watoto. Kama unavyosimamisha vingine kwa ajili ya vingine, acha na vingine visimame kwa ajili ya sadaka. Ni hapo jina la Bwana linatukuzwa. Watu wawili kwenda kutoa, mmoja kumtukuza Mungu kwa kutoa na mwingine kumtukana Mungu kwa kutoa. Amesema mnalitukana jina langu, mnalidharau jina langu. Watu wawili kwenda kutoa, mtu mwingine kumheshimu Mungu kwa kutoa na mtu mwingine kumdharau kwa kufanya nini? Kinachoniuma, mtu anakuja na pesa yako pako umeifungia mkononi hivi kama ngumi. Yaani hutaki mtu aone, yaani umekuja kutolea mtu. Kama Mungu anaona paka moyo wako, mkono wako umeficha sana. Nimependa kanisa pale nilipokuwa nahubiri wiki iliyopita, wametengeneza madhabahu, kikapu cha kutoa ni madhabahu wanasukuma tu ya vyoo. Mpaka kule pesa inapoanguka ni vyoo. Sasa ukiweka shilingi yako itapiga panga. Hala juzi mama mmoja akapambana, Akaweka mkono paka hakikisha amebana pale kifanye nini? Alipoacha ikawa hivyo vyote unasumbuliwa bure. Kabla hujakitoa tayari Mungu ameshaona. Anza kufanya maandalizi ya kutoa. Njia ya tatu itaisema kesho, kwa sababu ni kubwa sana tena sana, na hivi vyote vitakuja kuingia njia ya tatu. Inahusu kuhusu heshima unayoipa kazi ya nani? Ya Mungu. Mungu anatukuzwa tukimtumikia Baba. Pasipo kumtumikia hatujamtukuza. Yesu alisema, nimekutukuza kwa sababu nimemaliza kazi uliyonipa. Tunamtukuza kwa kufanya kila alichotuambia. Njia ya ngapi? Ya tatu. Sio tu kuimba wapendwa, kuimba ni sehemu kama 1% tu au 2% kuhusu kulitukuza jina la Mungu, lakini linatukuzwa na maisha tunayoishi hata kabla tujaimba, maisha tunayoishi. Njia ya pili, kutoa tunakotoa. Akasema mnalidharau jina langu kwa kuleta sadaka hili halijatukuzwa. Njia ya tatu, Yesu akasema nimekutukuza kwa sababu nimeimaliza kazi niliyopewa. Watu wa Mungu, Johnson anatoka hapa hivi hapa hivi hapa hivi hapa hivi hapa hivi, hakuna kupumzika. Leo nimekuwa nimepigiwa simu jana ya kwamba ukitoka Tanzania njoo Nairobi kwa wiki mbili. Nikamwambia hao watu no, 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 nakimbia kwenda nao tarehe kwanza, kuanzia tarehe 1 mpaka 7. Nikitoka huko niende kanisani kwangu for 14 days, then nikitoka hapo nirudi Nairobi for 14 days, nikitoka Nairobi nirudi Dar es Salaam for 21 days, nikitoka Dar es Salaam, my God. Kwa sababu gani? Tumetuma hiyo kazi. Kama tamtukuza Mungu lazima tuhakikishe kazi hiyo tunaifanya. Uwezo ukamtukuza kama alichokuambia hujakifanya, hujamtukuza Mungu. Yesu anasema nimekutukuza. Hilo nitalisimamia kesho. Kila mtoto wa Mungu kulingana na Kutoka 4:23, waakie wanangu waende wanitumikie. Kila mwana wa Mungu ni mtumishi, isipokuwa tutakuwa kwenye sekta moja, wengine kwa uchungaji, wengine kwa uzee, wengine vijana, wengine waimbaji, wengine kufagia, wengine kila mtoto wa Mungu ni mtumishi. Usiniulize wito, uliitwa wakati unazaliwa. Wakati unazaliwa at least niulize nimetumwa kitu gani, lakini kuitwa, wito uliitwa, alisema nimekwambia Farao wape ruhusa wanangu, wanangu. Sio wachungaji, sio wazee tu, watoto wake waende wafanye nini? Wamtumikie. Ni wajibu wako wewe kuamuka hapa hoje kuthibitisha viti hivi havina vumbi. Tuko Afrika, hata kama ni marumaru hapa ni tiles, unashangaa hapa kumejaa na vumbi. We are in Africa. Our richest is dust. Vumbi ni utajiri wetu. Kila mtoto wa Mungu ni jukumu lako, na hili nitalisemea sana kesho. Usipomtumikia Baba, wewe sijui umezaliwa wapi. Kila aitwaye mwana wa Mungu ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Kila aitwaye mwana wa Mungu ni mtumishi wa nani? Katika njia tofauti. Na ukitaka Baba wa Yesu na wewe mwambie nirudishie utukufu, niinue, nitendee, fanya alichokuambia. Ndani ya kutumikia Mungu kuna vitu ambavyo tutaviangalia kesho. Kuna kuvua utukufu, Yesu aliuvua. Kuna kuacha mbingu akaja duniani na wewe there are many things in that thing. Kama utalitukuza jina la Mungu. Niliogopa Yesu alichofanya kwa kulitukuza jina la Baba, kavua utukufu. Yesu tuliyomuona duniani tukampokea duniani, alikuja akiwa hana, na yote hiyo amepewa kazi ambayo ile kazi inamsababisha kuvua utukufu ili aifanye. Shida tuliyo nayo ni utukufu. Mchungaji amesema nifanye nini? Hajui mimi ni wa degree 3. Hajui ni mimi tajiri peke yangu kanisani kwako hapo. Kuna watu hapa Dar es Salaam hapa na wajua hata wengine. Kila mwezi anasali kanisa lingine. Matajiri. Akifika kwako, yani subutu na umwambie kitu, hapa amehama. Huyu hajui mimi ni tajiri. Yani utukufu.
Kazi zingine Baba, kama utamtukuza utavua nini? Uweke pale, ufanye hiyo kazi. Ukimaliza pa mwambie Baba, sasa rudisha nini? Yesu alifanya hivyo. Shida yenu mnadai utukufu kabla hata mjamaliza kazi. Owe kama mchungaji Johnson, I don't remember my respect when it comes to the God's work. No. Kama kimeniamua kuvua koti nibebe speaker, itaibeba. Hata kama nitacheza, nitacheza. Whatever takes, nitakifanya kwa sababu nimeambiwa hiyo kazi ifanye, isonge mbele. Yesu alivua utukufu. Shida tuliyo nayo hatujamtukuza Mungu kwa sababu ya vyeo. Mimi mkurugenzi wa forwarding and clearing and forwarding. Mimi mkurugenzi wa chakula chote duniani hapa. Mimi mkurugenzi wa mifugo. Yaani unaona kama na kazi ya Mungu ni mifugo tu. Njoo sali kwa Johnson na wajuanga. Wakitaka, kuna mzee mmoja alitaka kuwa mzee wa kanisa, nikasema aha. Anagombania kuwa mzee wa kanisa. Mpaka akatuma mke wangu neno mwambie mchungaji aje na chupa ya mafuta anitangaze kuwa mzee. Akasema subiri, chupa ya mafuta ninayo. Nikaanza kumtuma sasa. Hebu nenda ufajie choo. Ukitaka ufanye na mimi kazi ya Mungu, tunapigana na utukufu wako kwanza. You cannot work with me in this office kama bado na nini? No. Yesu amemtukuza Baba na Baba akapenda Yesu kwa sababu ni mwana aliyotumwa katika uchafu. Hajaangalia uchafu, alivua utukufu ili afanye na uchafu kwanza. Leo hata hapa sijui mmekuja BCC kutafuta vyeo. Watume kazi, wavue utukufu kwa, na kila mwenye kutafuta utukufu hapa haupo. Kwanza hapa mnapanga na waombea mpate kiwanja, kazi itakuwa huko. Muki hapa sio pa kwenu milele, hao sivyo, mnunue ujengo hili. Kama mna uwezo wa kununua, lazima mpate kiwanja mnunue, kazi itakuwa huko. Mwende mulime, mchimbe, wote vitambi viishe kwanza. Bado nanipenda. Njia ya tatu ni kazi. Yule mwana aliyepewa jina lipitalo majina, nenda umpeleleze, nenda ufanye tafiti, ni kwa sababu gani amepewa lile jina. Alivua utukufu, akavua mwili, mpaka akabeba mauti, mpaka kuzikwa. Ungekuwa ni wewe mwenye vyeo hapa, wewe wakwambie kazi unayoenda kuifanya. Yesu alimuonyesha hiyo kazi kabla hajaja hapa. Utaanzia hapa kwenye tumbo la mwanamke tu, utazaliwa kwenye mafi ya ng'ombe, utalelewa hapa, unakufa hapa, unazikwa hapa. Uko tayari Yesu? Baba, niko tayari. Mpaka kwenye kaburi niko tayari. Kama ni kazi yako, niko wapi? Na kabla hajafikia hiyo kazi ya juzi juzi hapa ya kuokoa mwanadamu kuja hapa duniani, walianzia kwenye ukiwa, utupu na giza ile. Kazi ya Baba imeharibika. Roho Mtakatifu akaingilia, mwana akaingilia. Yesu ni mwana mwenzetu tu, ni watoto, ni mtoto kama sisi, lakini sisi hatutaabudiwa, yeye ataabudiwa. Kwa sababu gani? Kazi tunazopewa sisi sio kama kazi aliyopewa yeye. Tangu mwanzo amekuwa pamoja na Baba hivi. Kila mahali Baba ameharibikiwa, mwana yuko pale. Kila mahali Baba amepata shida kwenye kazi zake, mwana ako pale. Hapa nimesikia Jumapili tukimaliza ibada kuna mulo, tupo. Hata siku nyingine wakisema jamani mulo haupo, tuzidi kuwepo. Kila mahali Mungu aliharibikiwa, Yesu amesimama. Ni jukumu la kila mwana kusimama mahali ambapo kumeharibikiwa. BCC mnaanza mambo yako mengi ya kufanya.
Lazima tutoke kwenye vyeo vyetu. Mtu akuangalia hivi asione profesa, aone mtumishi wa Mungu. Mtu akuangalia hivi asione dokta, aone mtoto wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Mtu akuangalia hivi asione lecturer, aone mtumishi wa Baba. Mpaka dunia iseme wa digrii 3 naye anafagia hapa, kweli kuna kitu hapa. Na wa digrii 3 naye amebeba viti, hata kweli kuna kitu hapa. Ukiona umevuruga heshima yako, ni hapo watu wanajua hapo kuna mtu anayeheshimiwa hapo. Ukiona profesa amebeba viti hivi, kuna kitu amekiheshimu na kinaitwa Mungu. Lakini kama bado na tuna kitabia anafikiria tukipata hapa milioni 1 watavipeleka. Na pesa haijapatikana sasa. Ikipatikana sawa, tunamshukuru Mungu. Isipopatikana nguvu zetu zipo. Vua utukufu. Simama kwa miguu yako, kila mtu mwambie vua utukufu. Kazi zingine zinatugharimu kuvua nini? Utukufu. Na wanene zitawagharimu kuvua vitambi. Mnanipenda lakini jina lake linafanya nini? Yesu akasema Yohana 17 mstari wa 4, mimi nimekutukuza duniani kwa sababu nimeikamilisha kazi ulionipa kufanya. Kila mtoto wa Mungu kama utamtukuza Baba kazi aliyokupa kufanya. Baba Cheyo anafanya ya kwake. Sisi wote ametukusanya hapa, anafanya ile kazi. Hajapumzika. Na Johnson njoo, anafanya ile kazi. Na wewe fanya kazi uliyopewa. Huwezi ukamtukuza Mungu kama umemgomea.